Tulia basi. Naona aibu. Nywele nzuri. Wow. Kijana nitambui wewe. Fanya hivi bwana. Acha kujibanabana. Basi nzuri.
La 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 la. La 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 da da da. La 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 la. La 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 la. Mapenzi, mapenzi yanaliza mapenzi. Mapenzi, mapenzi yanauma mapenzi. Oh, mapenzi, mapenzi yanaumiza mapenzi. Usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa, usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa. Mapenzi yanakosesha furaha, mapenzi yanakosesha raha. O, mapenzi hayajaribiwi, hayaonji kama chumvi.
Wewe vipi? Sasa kwa nini unanishika eh? Unadhani bosi hapa akipita akiona wewe unanishika hivi atafikiriaje? Hebu bwana, usinishike, sitaki. Ah, mimi ukipita hapa akiona unanishika hivi inakuwaje?
Kwa hiyo wewe unanifokea mimi. Wewe unapata wapi mamlaka ya kunifokea mimi? Naenda kumwambia bosi wako kuwa umenishika makalio. Wewe unanifokea mimi?
Sasa mani mimi nimekushika saa ngapi makalio? Wewe si umenikuta mimi nafuta hapa TV. Wewe ulinishika hivi. Sasa mimi sijakushika makalio, usinisingizie.
Ndo nifokee.
Aha, bwana wewe. Kulikoni?
Masozi.
Afadhali nimekukuta hapa. Safi sana. Nashukuru. Ulijua hatutoonana? Na kuuliza mjuba. Na kupigia simu zangu utaki kupokea. Una maana gani?
Masozi, kwanza tusalimiane, eh? Unajua ni muda mrefu sana mimi sipo hapa. Hata kuniuliza ilikuwaje kuwaje, mwenzio sikuwepo katika mazingira haya.
Ah, mjuba, hakuna cha salamu hapa. Na kuuliza ina maana zile poso ulizotoa kwangu mimi na mahari zilikuwa zinamaanisha nini? Nikuja kunidhalilisha pamoja na mwanangu? Eh? Na kuuliza au nikuja kunichoresha?
Unamwambia bosi wako.
Usifanye hivyo, usifanye hivyo tafadhali. Sasa wewe mimi atanifukuza kazi.
Kazi yako mimi inanihusu nini? Mimi naenda kumwambia kama vipi akutimue tu.
No, no, please. Usifanye hivyo. Mimi nitafukuzwa kazi bwana.
Wewe ulikuwa hutaki kushikwa. Usinishike.
Sasa mimi sijakushika makalio, lakini wewe mimi unanidanganya.
Kama unataka tupatane tuwe sawa. Na ukitaka nisimwambie bosi wako, fanya nitakachokuambia.
Masozi, kwanza naomba uniwie radhi, sawa? Mimi sikudhamiria kuja kukudhalilisha. Unajua Mimi nilikuwa nimependa kabisa tuunganishe undugu baina yangu mimi na nyinyi. Na ndio maana ukaona nikatumia nguvu kubwa kuhakikisha mdogo wangu anakuja kuoa kwako. Lakini sasa kama unavyojua mipango, mimi napanga na Mungu anapanga. Na ndio maana ukaona hapa katikati kumetokea mambo mengi ambayo yalikuwa.
Acha uongo Mjuba. Utaniongopea nini mimi ambacho mimi sitokijua kwenye mji huu? Niambie, huwezi kuniongopea eh? Wewe mdogo wako katoka juzi kuoa eh? Na wewe mwenyewe kama wewe Mjuba, ni juzi tu wewe mwenyewe umeenda kumwolea mwanamke ukamletea, na hivi ninavyoongea yuko nyumbani kwenu eh? Unaongea nini wewe? Usiniongopee mimi chochote, sitaki kujua.
Kitu gani?
Utakiona. Acha tulia uone.
Kipi sasa?
Tulia uone. Hebu subiri uone. Nakuwa na presha gani mtoto mzuri eh? Sawa. Tulia. Tulia basi. Naona aibu. Yule mzuri. Wow. Kijana msambui wewe. Fanya hivyo bwana. Acha kujibana.
Naomba nichukue nafasi hii kukuomba radhi sana Masozi. Sio kwamba mimi ndio nimeyataka haya yote. Haya yote yameyataka shangazi. Kwa sababu alichosema shangazi ni kwamba yeye hayuko tayari kuona familia yetu inakuja kuoa katika familia yenu kutokana na ule ugomvi wenu. Na ndio maana ukaona hili swala likawa na dana dana nyingi. Naomba niwe radhi mimi hapa.
Safi, safi. Yaani umenifurahisha. Eh? Sasa subiri. Subiri hivyo hivyo, nitawaonyesha. Twende. Subiri tutaona.
Yaani wewe ni mzuri jamani, nazidi kunipagawisha. Yaani nifanye nijisikie raha. Basi hata wewe.
Mjuba, uko wapi sasa? Mbona huonekani bwana? Uko hapa wapi sasa? Mbona huonekani?
Shangazi, niko hapa.
Kumbe haupo mbali. Ehe, vipi? Umefanikiwa kupata laini nyingine mpya?
Wewe una siku ngapi ufanyie mwili wako usafi? Yaani unajua kupika, unajua kuosha vyombo, unajua mwenyewe unajisahau. Vumbi lote la jikoni linanuka kwenye mwili wako. Usafi wako unafanya wapi? Nakwambia hivi, mpelekee bosi wako chai huko juu. Na kisha utapambana sana na sabuni. Pisha hapa. Toka, toka, toka. Toka.
Ndio shangazi, nimefanikiwa kusajili.
Basi sasa mpigie.
Haina shida, maana muda ule nilipomaliza kusajili tu nilimcheki nikaona inaita.
Kwa hiyo ipo hewani?
Ya, nahisi yuko hewani.
Haya, mpigie. Inaita?
Ya, ndio inaita. Huyo hapo, ongea naye.
Halo? Wewe Wali? Naongea mimi shangazi yako hapa.
Shikamoo shangazi.
Hamna cha shikamoo. Shikamoo ya nini? Una haja gani wewe ya kunisalimia? Wewe una haja na salamu na mimi? Wakati mimi nikikupigia simu zangu hupokei, akikupigia ndugu yako hupokei. Yaani wewe mpaka sisi tukutafutie namba ngeni ndio upokee.
Hapana shangazi, ni kwa sababu mimi ni kazi nyingi tu ambazo zinakuwa zimenisonga, ndio maana ukaona kwamba yani sipokei simu kwa wakati kama hivyo, wala sikutafuti. Ni masongo tu ya hapa na pale.
Hiyo kazi ndio ikufanye wewe ujifanye upobize kila siku, huwezi kupokea simu. Ina maana unafanya kazi usiku na mchana. Sasa sikia nikwambie, mimi nimeshachoka kukusubiria kila siku. Huyo mwanamke hajulikani bara wala pwani. Kila siku yupo tu, hakuna mwelekeo, hatuna mabadiliko kusema anaumwa chango wala tumbo kumuuma, tupate matumaini na matarajio labda ana kitu chochote tumboni. Sasa wewe kwa sababu nifanya kiburi nakuja huko huko na kuletea na huyo mkeo.
Lakini mngenisubiria kwanza mimi nikaweka mambo yangu sawa, alafu ndo mkaja.
Umeona eh?
Anijui huyo.
Ndo dawa yake.
Shangazi, halo.
Sasa sikia nikwambie, hapa sisi hatupotezi muda. Naomba nenda katuandalie usafiri, mimi naondoka na mkeo. Tunamkuta huko huko.
Haina shida shangazi. Umeona sasa nilikwambia mimi ndo master plan. Umeona? Plan yangu sasa imezaa matunda.
Hujawahi kufeli.
Sijawahi kufeli. Akili nyingi.
Nguvu kidogo.
Umeona eh? Basi ngoja mimi niwahi huo usafiri.
Haya haya.
Haya.
Sawa.
Madam, mbona unalia? Kuna tatizo au unaumwa?
Hapana. Vipi, bosi wako kanywa chai?
Ah, bosi nimempelekea chai lakini amekataa, amesema hajisikii kunywa chai wala hajisikii kula chochote. Lakini madam, wewe unalia, hata pia yeye mwenyewe nimemkuta analia.
Analia?
Ndiyo, nimemkuta analia na nijaribu kumuuliza nini shida, hakutaka kuniambia chochote kile. Kwa hiyo mnaniacha njia panda mimi pia.
Lakini chai kaweza kunywa?
Hapana, amekataa kula kabisa, hataki kula kitu chochote kile. Na nimejaribu kumuuliza nini shida, mbona unalia, lakini hajataka kuniambia kitu chochote. Kwa hiyo wewe unalia, yeye naye pia analia, mnaniacha njia panda.
Au alituona kipindi tunakumbatiana, kwani hajakwambia kuhusu hilo?
Sidhani, mimi hajaniambia chochote.
Basi sawa, nenda kaongezee vikombe vingine vya chai na ukaendelee kupika, maana kuna wageni watafika muda wowote.
Sawa madam.
Halo mzee wangu.
Alo, naongea na Bwana Wali?
Ni mimi hapa. Ndio.
Nadhani ulipokea barua ya kurudisha kila kitu cha kampuni ndani ya mwezi mmoja.
Sawa, ni kweli bosi wangu, mimi nafahamu kila kitu barua ilivyojieleza. Ndio, ni kweli mwezi umeisha, lakini sasa bosi wangu, naombeni mnifikirie kwa sababu kuna barua mimi nimeituma hapo na sijapata majibu mpaka sasa hivi.
Barua ililetwa lakini tumeicancel. Sasa nahitaji uvirudishe hivyo vitu vya kampuni na hiyo apartment na ufunguo pamoja, vyote vinahitajika katika kampuni yangu.
Bosi wangu, naombeni mnifikirie, muifikirie barua yangu kwa sababu mimi naamini 100% mimi vyeti vyangu viko sahihi, sio vya kugushi. Ni hujumu tu, hujumu. Kuna mtu ambaye anataka, ndio, kuna mtu tu yuko pembeni, mimi naamini.
Nimeshakwambia rudisha na sihitaji tena hivyo vitu vibaki kwako. Nimeshakugea nafasi ya mwezi mmoja, bado hujarudisha mpaka sasa hivi. Nahitaji urudishe hivyo vitu.
Sawa, basi sawa, haina shida, siwezi kupingana na wewe. Funguo ya ofisi nitaleta na apartment hii nitaikabidhi. Siku mbili tu basi mnipe za mwisho ili niangalie familia yangu naipeleka wapi.
Sawa, nakukabidhi siku 2, hivyo vitu virudi.
Aya, sawa bosi.
Nimeshindwa, siwezi. Mume wangu siwezi jamani. Siwezi kabisa kufanya hivyo. Basi, yani tumwachie Mungu tu. Tumwachie Mungu. Na maana Mungu mwenyewe atakapoamua kukufanya uwe salama, basi mimi nitasubiri, lakini hivi mimi siwezi mume wangu. Nimefeli. Mume wangu. Mume wangu.
Mke wangu. Hivi kumbe uko hapa?
Mbona sasa unalia tena? Vipi? Kuna msiba?
Hapana mke wangu, unajua nini nikwambie? Shangazi yuko njiani anakuja. Kwa hiyo inatakiwa muandalie mazingira. Akifika ili akute mazingira yako sawa.
Usijali, hapa ni nyumbani. Hayo yote nitafanya. Sasa hicho ndo kinakufanya mume wangu kweli uwe kama unaumwa.
Mke wangu, naomba unisikilize mke wangu. Mimi nakupenda sana kuliko unavyofikiria. Na nina imani hata wewe pia unanipenda kwa sababu umenivumilia sana tangu tumeoana. Naomba uisimamie ahadi yetu kwa sababu nina safari kidogo ya kikazi, natakiwa nitoke kama siku mbili tu hivi, afu nitarejea. Kwa hiyo naomba hizi siku mbili uzitumie kutimiza ahadi ambayo mimi na wewe tulikuwa tumeipanga. Usifeli, mimi nakuamini katika wanawake majasiri. Mimi naamini wewe unaweza, huwezi kufeli.
Mume wangu na wewe sasa unaniachaje mimi? Kwani tusiondoke wote?
Mimi naenda kikazi. Sasa tunakwenda vipi kikazi na wewe tena?
Lakini mimi siwezi mume wangu, siwezi.
Ondoa hiyo hofu, ondoa wasiwasi, kuwa na amani. Be free. Mimi ndio nilitakiwa niseme maneno kama hayo, siwezi. Lakini mimi nimesema wewe unaweza. Naomba hebu achana nayo, hebu niandalie nguo zangu kwanza. Niandalie nguo zangu huko.
Sasa mimi nadhani wewe unatakiwa usikae na hofu, usikae na hofu juu ya lolote, kuwa na amani. Alafu pia ujue mimi ninachokikuomba wewe kikubwa hasa ni kitu hiki kimoja. Naomba umkee sana shangazi yangu, yaani ufute yale makosa ya mwanzo ambayo ulikuwa umeyafanya mwanzo, na hukufanya wewe, ni yeye mwenyewe tu na akili zake, lakini yafutike yale, kwa sababu yule ndo baba. Kwa hiyo inabidi tumkee kama baba.
Lakini shangazi yako mimi ananichukia bado. Hata kama ningefanyaje, atanichukia tu.
Hapana, usiseme kwamba hakupendi, ni kutokana tu na mambo ambayo yanaendelea, lakini mimi naamini ukimuonesha upendo atakupenda tu.
Asiponipenda.
Sasa begi langu iko wapi?
Hey, ilo begi vipi? Bado tu. Si.
Mimi najua umetoka nayo au?
Boss. Samahani.
Bila samahani.
Ya. Samahani madam, maana nilichelewa kidogo, nilikuwa nalifutafuta maana niliingia vumbi bahati mbaya.
Huyu naye aishiwi kujieleza. Kila muda ni kujieleza. Hebu toka hapa.
Success.
Yes baba.
Mimi nasafiri kidogo, natoka, kwa hiyo utabaki na madam. Kama kuna tatizo lolote utamueleza yeye, atanicheki.
Sawa, haina shida. Pia mimi nikutakia safari njema huko uendapo.
Aya, asante.
Usichelewe.
Aya. Baby, maagizo ni hayo. Mimi naomba umkee sana shangazi yangu. Sasa kitu kimoja ambacho mimi ninachokihitaji kutoka kwako ndio hicho, sawa? Lakini hicho ni nafasi ya pili, shangazi. Nafasi ya kwanza kabisa ni promise. Naomba promise yetu iende kama ilivyo. Usinifelishe.